Sehemu ya tatu, mistari ya kupigana vita ya kiroho ama kushindana. Tuanze katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa, kama vile nilivyomwapia Musa. Mstari wa 2 katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 3 katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 5 ama mlango wa 5 mstari wa 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Ende katika mstari wa 4 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Twende katika mstari wa 5 kitabu cha Yoshua mlango wa 23 mstari wa 10. Mtu mmoja kati yenu atawafukuza watu 1000, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama vile alivyowaambia. Mstari wa 6 katika kitabu cha Yeremia wa kwanza Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11, 12. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Kisha nikasema, naona ufito wa mlozi. Mstari wa 12 nasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Twende katika mstari wa 7 kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yenu na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake, huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisingino. Mstari wa 8 Yohana mlango wa 5 mstari wa 25. Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapo isikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Haya, mstari wa 9 katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 13 nasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana hataokoka. Twende katika mstari wa 10. Nasema hivi kwa katika kitabu cha Zaburi 118 na mstari wa 17 nasema, sitakufa mbali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Ya. Twende katika mstari wa 11. Mstari wa 11 katika kitabu cha Ayubu mlango wa 20, mlango wa 20 mstari wa 15 inasema, amemeza mali lakini naye ataitapika, tena Mungu ataitoa tumboni mwake. Twende katika mstari wa 12 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 125 na mstari wa kwanza inasema, mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Katika mstari wa 13 kitabu cha Isaya 53 na mstari wa 5, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 14 kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 na mstari wa 20 nasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Mstari wa 15 ambao ni wa mwisho katika kitabu cha Luka 21 na mstari wa 15 inasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima Ambao watesi wenu hawataweza kushindana nayo wala kuipiga.